Tulianzisha ujenzi 2023 na tukaanza operation 2024. Baada ya kuanza operation tulikuwa tumeingia ubia na wakulima wa zao la mkonge katika eneo hili la Boma ambao wako wengi sana na wana kikundi chao AMCOS Boma inaitwa. Kwa hiyo tukaingia nao ubia contract ya kuchakata mkonge wao. Kwa hiyo tumeingia ubia, tukawa tunapata mkonge mwingi, ni sehemu ambayo kuna mkonge mwingi sana. Kwa hiyo tumeanzisha kiwanda kwa sababu ya zao hili la mkonge. Nini kinafanyika? Tunakuwa tuna watu wetu ambao wanafanya hizi shughuli kwenye mashamba na hapa kiwandani. Kwenye mashamba maana yake ni nini? Tuna wakataji wa mkonge, sisi kama kiwanda tunawalipa sisi, wanaenda kukata mkonge. Wakishamaliza kukata mkonge, tunauchukua sisi na vyombo vyetu vya usafiri, tunauleta hapa kiwandani. Tunatumia matrekta, tunatumia na magari makubwa, maroli. Baada ya kuleta hapa kiwandani, tunauchakata. Ni kwamba katika uwekezaji wetu tumeleta mashine nzuri kabisa za kisasa za kuchakata hili zao la mkonge, kwa maana final product inatoka nyingi, ambayo pia mkulima anafaidika na mkonge unaochakatwa kutoka katika shamba lake. Kwa hiyo tunaingiza kwenye mashine, unachakatwa, unaoshwa, mashine inaosha ule mkonge, baada ya kuosha inakamuliwa, baada ya kukamuliwa, kwa hiyo inachukuliwa inaenda kuanikwa kwenye vichanja. Hii inasaidia mkonge usikae muda mrefu kabla haujakauka. Kwa hiyo baada ya kukamuliwa unakaa muda mchache tu unakauka, unainuliwa. Baada ya kuanuliwa unapelekwa godown, unachambuliwa. Baada ya kuchambuliwa sasa unaenda kupigwa kayamba kunyoosha sasa zile nyuzi ambazo zilichakatwa. Baada ya kunyooshwa zile nyuzi zilizochakata, wanaweka grading. Pale ndo tunapata grading. Kuna kesi grading za huu mkonge ziko aina kama 4 hivi. Kuna 3L, kuna UG, kuna SSG, kuna UF. Kwa hiyo wanapanga according to grades. Baada ya kuzipanga kwenye grade yake zinafungwa robota la kilo 50. Sasa hilo robota la kilo 50 linakuwa liko tayari. Kwa hiyo unaweza ukauza hivyo, au ukitaka kuongeza thamani unabana sasa ile robota la 50 linakuwa robota la 100, lakini linakuwa sehemu moja, linakuwa limecombine 50 kwa 50, unalibana kwenye press machine, ambazo press machine pia tunazo hapa. Kwa hiyo tunabana, kwa hiyo linakuja robota la kilo 100 linakuwa moja. Baada ya kujibana tunalifunga, kwa hiyo linakuwa tayari sasa kwa kuuza, aidha hapa hapa masoko ya ndani au masoko ya nje ya nchi. Kwa hiyo baada ya hapo tunakuwa tumemaliza hii process za wa huu mkonge kuufanya kuwa kitu cha kuuza. Kwa hiyo sasa wakulima wadogo wadogo wananufaika sana wa eneo hili kwa sababu mkonge wao unachakatwa, wanalipwa kwa wakati, maisha yamebadilika. Tumeweka ajira za watu zaidi ya 100 kwenye kiwanda tu, zaidi ya 100. Lakini pia kuna ajira ambazo zimetokea nje ya kiwanda, wanakuja watu wanauza bidhaa zao kwa wafanyakazi wa hapa, watu wamefungua migahawa karibu na kiwanda, kwa hiyo wananufaika. Kwa hiyo kiwanda hichi kimenufaisha zaidi pia jamii yote inayoishi katika eneo hili. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tunapata ushirikiano mzuri pia na halmashauri yetu ya Mkinga, wanakuja tunasaidiana nao, kama kuna shughuli yoyote wanatuhusisha, kwa sababu sisi pia ni wadau wao. Kwa hiyo nasema karibuni sana Mkinga, karibuni sana Chakamliba, karibuni sana. Mkonge ni dhahabu ya kijani. Kwa hiyo mkonge ni dhahabu ya kijani, watu wote mnakaribishwa. Asante sana na karibuni sana. Mwisho kabisa nitakuwa sio mwingi wa fadhila, sijui wanasemaje, lakini nataka nimshukuru sana. Nataka nimshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli amekuwa ni chachu kubwa sana. Alikuwa anasema kilimo ndio uti wa mgongo, kwa hiyo tulime, tufanye kazi na sisi ni wawekezaji wa Kitanzania.
Kwa hiyo anaitwa Ibrahim Muhammad Ali, na kaa wilaya ya Mkinga, Boma Subutuni. Ni mfanya kazi wa kiwandani hapa kwa Duvii. Tunashukuru sana kwa mwekezaji kama huyu kutuletea kiwanda, kwani tumefaidika sana. Kwangu mimi binafsi kwamba nimeendelea kiuchumi kiasi, kwa sababu bado kiwanda ni kipya, lakini nimemiliki baadhi ya vitu vidogo vidogo, lakini kwa pamoja tumefaidika kwa kweli, kwa sababu wapo watu walikuwa wako mtaani hawana kazi, wengine mpaka hajui cha kufanya.
Lakini leo hii wamenufaika, familia zao zinaenda kwa sababu ya hichi kiwanda. Kwa hiyo tunashukuru mwekezaji, Allah amzidishie. Lakini hii yote ni kwa sababu ya sera nzuri ya Mama Samia mpaka kufikia katika hali kama hii. Tunamshukuru Mungu ambariki na muendeleze zaidi tuweze kuwa naye.
Kwa majina naitwa Semeni Peter Mtwe, niko hapa kwenye kiwanda cha Duvii Farm. Katika maisha yangu nilikuwa nipo tu nyumbani mkulima, ila kwa sasa kiwanda hiki nimenufaika nacho kutokana na hii kazi ya brashi ninayofanya. Ya kwanza nasomesha mtoto wangu, ya pili nimeanza kujenga kutumia brush, na kiwanja changu nimeshaanza kujenga kutokea hii brush. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia, leo hii wawekezaji wamekuja Boma kwenye kiwanda chetu, tumenufaika yetu, tunasomesha watoto, tunajenga, tunashukuru.